Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na kila siku kwenye kipindi nilikuwa nasisitiza, hakikisheni mnapokuwa mnataka kujenga ni bora mfate sheria kwa kutafuta mwanasheria ukamlipa. Ni pesa ndogo sana, mwanasheria siku ile alisema, ukamlipa ili vitu vyako vikaenda kisheria kuliko kumwamini ndugu, jamaa au rafiki na mwisho wa siku akakutapeli. Sasa SALMA ametapeliwa na mwanaume ambaye alimwahidi kumuoa, mwanaume ambaye amemsomesha, mwanaume ambaye walikuwa na mipango mingi kwenye simu. Baada ya mipango hiyo na mwanaume huyo kukamilisha nyumba, amemblock. Sasa leo tutaenda kuzungumza na SALMA hapa, atuhadithie mkasa wake ulikuwaje, mwanaume mpaka kumkubali, yani mwanaume anamkubalije mwanaume ambaye amekutana naye mtandaoni, amjui, mpaka kumtumia pesa zote hizo. Maana amenihesabia ametuma milioni 6, ametuma milioni ngapi, ametuma milioni ngapi, ni pesa nyingi mno. Na nyingine alikuwa anamtumia mwanaume kama mwanaume kwa ajili ya kumsaidia maisha, lakini mwanaume saizi amemtia block au amemweka block.
Kabatini wasema.
Ehe.
Kabatini.
Ehe, mwanaume hataki masiara kwa sababu anaona kashafanikiwa, mwanaume kamsomesha, lakini kamweka block.
Kashafanikiwa.
Sasa hapa tunaenda kuzungumza na SALMA, lakini hii tusiichukulie kama kichekesho, kwa sababu mi najua haya maisha. Hello? Ehe, habari SALMA? Msalimu njoo hapa, sauti iwe mpaka mwisho, mi namsikia kwa mbali ili tuweze kumsikiliza vizuri SALMA akisimulia mkasa wake na huyo mwanaume aliyokutana naye Facebook.
Nadhani siku chache.
Ah,
Salimu njoo hapa. Iko sawa? Sauti hapa ndio iko mwisho.
wa kwangu au?
Iko sawa eh? Na Jackson anasikia vizuri eh? Basi sawa. SALMA, habari ya saizi?
Nzuri tu dada za huko.
Salama, za kwako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Oman upo kwa muda gani?
Kwa sasa hivi nimemaliza mwezi wa pili, nimemaliza miaka 4 bila kurudi, lakini mwanzo nilikaa 3 nikarudi. Kwa sasa hivi na miaka 7.
Ulikaa miaka 3 ukarudi, sasa hivi una miaka 4 hujarudi.
Wa mwezi wa pili nimemaliza miaka 4.
Okay. Na hiyo miaka 3 ulivyorudi ndio ulikutana na huyu bwana harusi?
Hapana, hiyo miaka yote ni nani, tulikuwa tu kama tunachat kama marafiki hivyo.
Kwa hiyo hamjawahi kuonana sura kwa sura
Tulikuwa tunachati kama marafiki tu. Baadaye sasa nilivyorudi ndo tukafanyaje, tukaonana naye.
ulivyorudi ile miaka 3?
Tulivyoonana naye nikaa miaka 3 na miezi 3 nikarudi. Ndo tukaonana naye sasa. Maisha yakanani, nilikaa kule kama miezi 2, ila nilivyoenda kuonana naye yeye aliniambia tangu mwanzo nikiwa huku kwamba anataka akafanyaje akajiendeleze, maana yeye ni mwalimu wa shule ya msingi. Alitaka aende akajiendeleze kielimu. Mimi nilimwambia kwamba asubiria sasa nirudi. Niliporudi sasa akaniambiaje hiyo siku sasa nimeona nini, maana alikuja kunipokea wapi Shinyanga. Tena ilikuwa aje da sasa, alisema basi limeharibika. Kwa hiyo nikamkuta Shinyanga, kweli nilimkuta, tuliondoka naye na mpaka nikafika kwao Misungwi. Sasa huyu mtu alisema kwamba nimefungiwa nani mshahara wangu, sasa sijui nitafanyaje tu, na tayari nimeshapeleka maombi. Nikamuuliza kwa nini wamekufungia? Alisema sijajua, sasa nimefungiwa.
Anajishughulisha na nini?
Ni mwalimu wa shule ya msingi.
Ambaye mlikutana Facebook, si ndio?
Sasa Ni huyo huyo, ila nilipokuja kule tulionana naye sasa live. Alikuwa mtu mzuri tu, hata kipindi
Uko ngoja kwanza Salma, uko Facebook ulikuwa umeposti picha akakuona au ilikuwaje?
sasa kipindi hicho na mimi sasa ndo naanza naingia Omani, nilikuwa na picha kipindi hicho, alafu nilikuwa na account ilikuwa ina nani, najiita Salma Tanzania.
Mm.
Eywa, sasa ndo huko tukaonana, tukaanza kuwasiliana. Alikuwa mtu mzuri tu mpaka mimi na nani na kwanza nilikaa mwaka mmoja ndo nikajuana naye, ili maana hiyo miaka 2 ndo tukawa tunachati naye tunawasiliana vizuri. Kusema ukweli, nilikuwa hata namtumia pesa anatuma nyumbani na zinafika vizuri tu.
Mm.
Nikimtumia pesa fanya hivi na hivi, maana mimi ni mtu huwaga napenda sana hiki kidogo ninachokipata huwa napenda nigawane na wenzangu. Nilikuwa namtumia yeye kama yeye, tumia mpe fulani, fanya hivi, alikuwa anafanya vizuri tu. Sasa nilivyoenda aliniambia hivi, sasa mimi nataka nianze shule na nimefungiwa, nitafanyaje sasa?
Mhm.
Kamwambia sasa, kwa nini sasa wamekufungia? Sasa naomba unani unisaidie tu ili mimi nikinani nikimaliza nitakurudishia pesa yako. Nilimwambia kabisa, nikamhakikishia unaongea ukweli, maana siku hizi nani watu mmebadilika sana, hamna alihapia dada, sikuficha alihapia kihapo, akasema hivi, wallahi kabisa mimi nilale na mama yangu, nitakurudishia hiyo pesa yako ukianza maana mimi sasa nilimwambia mimi baadaye nitaanza ujenzi. Nilimpa 900,000 akaenda kulipia ada. Mimi nilichokiamini ni kile kihapo, kwa sababu kile kihapo sio mchezo.
Mhm.
Kweli maisha yakaenda, nilikaa naye, lakini sasa niliona hali ni ngumu kweli. Mimi pale sasa nilikuwa na nani najenga nyumba nyumbani kwetu ya familia na paua
Mm.
pesa niliishiwa nilipoenda nani kwake, maana alikuwa sasa kipindi hicho anakaa Igoma, hata kule alikokuwa anafundishia mimi sikuwahi kwenda, anakaa pale Igoma. Basi maisha yakaenda hivyo, mimi nikaona hali ni ngumu kweli, ikabidi nifanyaje? Itabidi sasa nirudi tu tena wapi? Omani, maana mimi mwenyewe nataka nianze kufanyaje, kujenga. Kweli tuliagana vizuri mno mpaka tena tukahapiana, hakuna kusalitiana hapo. Sasa tena nikihapo kabisa, kila mtu anahapia.
Mhm.
Kusema ukweli, mimi sijawahi kuvunja kihapo hata kidogo, kwa sababu mimi naogopa sana hicho kitu.
Mm. Mm.
Nilirudi huku, niliporudi huku 2021 sasa mwezi wa pili nikarudi tena huku, nilikutana na nyumba, nilipambana na hiyo nyumba yani nilikuwa napitia changamoto nyingi. Nilikaa kama miezi 8 nikashindwa, nikarudi kwa ajenti wangu. Ajenti wangu akanitafutia kwingine, kwa sababu mimi nilikaa kwake muda, alikuwa ananitafutia muda mwingine za day worker nafanya ile pesa yote inaenda kwake yeye. Mi najua nikianza kujenga atafanyaje, atakuja kunani kunipa pesa yangu kama kunipa, kwa sababu mimi siwezi kunani kufanya hivyo. Nilifanya kama msaada. Tena ilifikia hatua nikamwambia kabisa hivi, we hata kama ukija kunipa tutakaa wote kwenye nyumba, kwa sababu si baadaye tutakuwa mke na mme. Akasema sawa, hamna shida. Ikaendelea hivyo nilivyopitia wakati mgumu mpaka hapa. Kuna siku alinipigia simu amekoswa ada, alafu mtoto wangu anaumwa, mimi na mtoto huwaga ana sikoseli, amekoswa damu, wameenda wamempeleka Misungwi. Sasa hapo ikabidi nifanyaje? Kusema ukweli, nilipata kazi ni mimi mwenyewe, nilitafuta mtu nikamwambia nitafutie kazi haraka, mimi nina nani na mgonjwa, alafu kuna mtu anasoma, acha ni nani nifanyaje? Nilienda kufanya kazi kwa yule mama bila bataka, ila nani ajenti wangu nikamwambiaje, nimepata kazi. Akaniambia lakini sasa Salma, kwa nini umenani umetoka tu? Nimemwambia kulingana na ambayo ninapitia nyumbani kwetu, bora nipate pesa ili ifanyaje iwasaidie, kwa sababu sasa hivi hapa sina pesa. Nilienda kule, kuna sehemu huku inaitwa Sinau. Nilipofika kule nilikuta ni nani yule dada waga anapika nani mambo ya hoteli hivi na hivi. Sasa si unajua mkiwa wadada wawili watatu kwenye familia, kuna dada mmoja alikuwa hataki wafanyakazi wenzie nani kukaa hapo, akachongea maneno siku hiyo tu moja. Kesho yake Tulikuwa wawili tulishindwa, ila mimi nilitangulia. Kufika njiani mimi nilikamatwa na polisi kwa sababu nilikuwa sina bataka. Ikabidi nimpigie nani Fatu nani ajenti wangu, akaongea nao polisi, baadaye wakaniachia. Zote hizo misukosuko napitia huku napigiwa simu, mtoto ni mgonjwa, huyo naye amekaa hana nauli nani hana. Nikamwambia acha kwanza nishughulikie hili. Niliongea na ajenti wangu nilivyorudi, alinisaidia akanipa pesa, nikamsaidia. Baadaye nikapata tena za day waka, nikafanya wote niliwalipia. Mtoto wangu alitoka hospitali na yeye aliendelea kusoma.
Kusoma.
Ehe, akaendelea kusoma hivyo, maisha yakaenda yakaenda, misukosuko yote hiyo naipitia na mengine mengi nilipitia, lakini nilijikaza ili nifanikishe mambo yangu yaende sawa. Na kweli namshukuru Mungu, nilikuwa napitia wakati mgumu, lakini ndo kujifunza, na sijawahi kumlalamikia mtu zaidi. Alikuwa anajua hivi vitu ajenti wangu, na yeye mwenyewe alikuwa anajua kama napitia wakati gani. Ila sasa huyu mtu alivyomaliza shule, sasa mimi Mungu alinisaidia nikapata sasa familia ya watu wazuri, alinitafutia nani ajenti wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilipata familia ya watu wazuri. Nilipokaa sasa pale, maisha yakaendelea, nikawa sasa napata pesa, kila kitu nafanya nyumbani, wanapata pesa, mahitaji yeye na mtoto wangu ambaye ni mgonjwa, na kila muda huwaga anamaliza damu yule mtoto. Sasa tulivyoendelea, huyu mtu alivyonani, nikaanza sasa nikanunua kiwanja, maana kule nilikonunua ilikuwa kijijini sana. Sasa nilitanguliza pesa, nakumbuka mimi alipata kiwanja alisema ni cha nani, cha 1,200,000. Nakumbuka mimi pesa nilitanguliza mara ya kwanza 600,000, mara ya pili nikatanguliza tena nikamalizia hiyo laki ngapi, 600,000, ikawa 1,200,000. Aya, sasa nikaanza sasa kujichanga ili kujenga. Yeye sasa hapo hapo alikuwa bado ana nani, anasoma, ni kipindi nilichonunua kiwanja ndo alikuwa anamalizia. Aya, nikaanza sasa kujichanga changa, pesa nyingine inaenda matumizi ya nyumbani, nyingine inaenda kwa nani, kwake yeye na kwa nani, kwa mtoto wangu ambaye ni mgonjwa, na huku ninajenga najichanga hivyo hivyo mpaka ilifika hatua nyumba, mpaka ilifika hatua sasa nyumba ili nani, nilianza kujenga nyumba ilipofika yani kwenye nilinunua kiwanja nikaanza kujenga na mtu pesa, na yeye alipomaliza shule aliniambia hivi, bado sijafunguliwa mshahara wangu. Nikamuuliza kwa nini, sijajua. Nikasema watakufungulia tu. Zilipita kama miezi miwili, akasemaje sasa hapa itabidi nimeongea, sijui ameongea na mkubwa wao, akasema kwamba ngoja mimi niende Dodoma nikafuatilie. Hapo hana nini hata nauli, kwa sababu si amefungiwa mshahara wake. Nikamwambia sasa, akasema SALMA, inabidi unisaidie tu niende. Kweli nilimpa ile pesa, na nyingine alisema amemsaidia mama, alienda mpaka kule.
Ulimtumia kiasi gani? Ulimtumia kiasi gani kwenda Dodoma?
Kwa kweli dada, hata sikumbuki, ila nilimtumia pesa. Ewa. Alienda kweli akasemaje, yule mtu ameniomba pia pesa, yaani kama na yeye atoe nini amfungulie. Alisema na yenyewe pesa kubwa, sijui ilikuwa milioni 1, sijui milioni 2, sikumbuki, lakini ilikuwa pesa kubwa. Nikamwambia sasa jamani, mbona haya matatizo yanazidi kuongezeka tu? Alisema nipe tu, mimi nitakurudishia. Hapo sasa alipofunguliwa alianza kufanyaje? Kulipia sasa, akaanza kufanya kusema kwamba acha sasa nilipie deni langu. Mimi huku naendelea na ujenzi mpaka nyumba ilifika kwenye nini, nilimaliza boma, lakini kwenye nyumba ilikuwa tuna nani, tunapigana, tunagombana sana, kwa nini hutaki kunionyesha? Anakuonyesha mpaka apende yeye mwenyewe, lakini hapo Tumegombana. Basi ikaenda ikaenda, alivyo sasa akapokea nani hapo sasa akasema acha sasa niende nikafanyaje, nikakope benki pesa yako pesa ili nifanyaje, nipaue nyumba. Nikamwambia sawa, hamna shida. Alienda kukopa na aliniambia hivi, nimekopa 600,000, lakini sasa hizi pesa amenipa kaka yangu, yeye amestaafu, maana wa benki wamenichelewesha kunipa, lakini mimi nikipata ile ya benki nitamrudishia kaka yangu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli aliipaua ile nyumba, akasema kwamba nitaweka na madirisha mawili. Sawa, hamna shida. Madirisha aliyobaki nikaanza tena kufanyaje, kutuma pesa. Akaniambiaje, na mashimo ya choo lazima tuchimbe vyoo viwili, nani mashimo mawili. Nikamwambia si huwaga wanachimba moja tu. Alisema hapana, hii nyumba ni kubwa, lazima tuchimbe vyoo viwili, mashimo mawili. Kweli nilituma pesa, nilituma mwezi baadaye nikamalizia mwezi uliofika, maana ilikuwa 1,400,000. Haya sasa, hapo sasa mimi nikapata pesa kama yani swadaka. Hiyo pesa niliambiwa nimsaidie nani, mtoto wangu ambaye ni mgonjwa. Aliniambia jenga hata pale nyumbani, nikaweka tena msingi pale nyumbani. Nilipoweka na ni yeye mwenyewe nilimtumia hizo pesa, akaanza kufanyaje, kujenga. Nikaanza kujenga, nikawatafuta wajomba zangu ambao walianza kujenga pale, lakini sasa kwenye kutuma pesa za nani za kuwalipa zilipotea. Nikamwambiaje, pesa mbona nimekutumia? Alisema nimeanguka, nimedondoka, nikaanguka, nikapoteza. Alinitumia kweli hata yeye picha ameumia. Haya sawa, hamna shida. Mimi huku nilitafuta ile pesa, nilitafuta ya kukopa, nikawatumia. Haya, nika nani, mara ya pili tena kuna mdogo wangu alinitumia pesa, aliwapa pesa nyumbani, nimwambiaje nisaidie uwape pesa, yeye yupo Arusha, wape pesa nyumbani ili mimi nitafanyaje, nitakurudishia pesa yako. Alisema kwamba hamna, mimi nataka simu ila ninunulie huko huko unani unitumie. Nikamwambia sawa, hamna shida, wape sasa. Na simu kweli niliinunua nikaiweka ile simu nilinani, kila nikitaka kutuma nikaambiwa gharama kubwa. Sasa huyu yupo na mdogo wangu wa kike na yeye nikafanyaje, acha nimnunulie simu ili niwe napata mawasiliano nyumbani vizuri, kwa sababu walikuwa wanaazima simu pale nyumbani ambao walikuwa nao iliharibika. Nikamnunulia. Sasa huyu mwingine nahisi aliingiwa na wivu, kwa nini dada amemchukulia simu wakati mimi ya kwangu ipo kule? Kukawa na mzozo, nikamwambiaje huyu nani mwanaume sasa alikuwa mwanaume wangu kwamba hii hapa pesa mlipe nani Malitini pesa yake. Ile pesa alitumiwa nusu, hakutumiwa yote. Alisema kwamba 80,000 yule wakala amesema hakuna pesa. Alafu sasa baadaye akaniambia kwamba amepotea yule wakala, sijui hata yuko wapi. Mwezi uliofuata ile pesa akanani, nilituma sasa pesa, sijajua kama alichukua pesa yake, alimtumia, alimlipa, likaisha hilo. Sasa mimi nikaendelea na nani na kupiga lipu pale nyumbani. Nikamwambiaje sasa, mimi niliogopa, nikamwambiaje sasa, unaonaje, acha tu hii pesa niwatumie nyumbani moja kwa moja, kwa sababu matukio yamekuwa mengi, kila nikikutumia pesa unakata, unatumia mambo yako. Hapo sasa mimi kijijini kwetu naambiwa kwa nini watoto wanaenda kuangalia TV kwa watu wakati wewe uko Omani. Nikamwambiaje wanunulie TV watoto. Huyu mtu hakuwanunulia hata ile TV, hata ile pesa ya watu ambao walikuwa wana nani wanapiga lipu hakuwapa, aliwapa 60,000 tu, na ni yeye tu nimwambia kwamba watafute mafundi, akanitafutia, aliwapa 60,000. Wakaanza kunihangaisha mimi huku tena, kwanza pesa hatujapata, lawama zikarudi kwangu. Ndo sasa hapo wazazi wakaanza kujiuliza, kwa nini huyu mtu anamfanyia hivi hivi? Kweli huko kuna nyumba na kwa nini hataki kwenda kuiona? Maana ni muda mrefu nilimwambia wapeleke, hata mpeleke hata mtu mmoja aende akapaone, alikataa, alisema ile nyumba haiwahusu. Nikamwambia kwa nini? Mimi niko mbali, waonyeshe. Sasa hapo wazazi wali nani wakaanza kumpigia simu kuongea naye, Alisema kwamba ndiyo nyumba ipo, lakini hanani, hakuna mtu yeyote wa kuingilia, ipo ni yeye mwenyewe. Yaani sasa hapo akaanza kunituhumu mimi ndo mwenye makosa. Sasa babangu alisema hivi, sasa itabidi tupange siku uende ukatuonyeshe. Walielewana kweli Jumamosi waende wakaione ile nyumba. Akasema sawa, mimi sasa nikitoka kazini nitakustua tuende tukaiona. Baba alinania kila akiongea naye hivyo anamwambia nina kazi, anamwambia nina kazi. Kuna muda mwingine anawabuloko, yaani tukikosana naye mimi anaibuloko familia yangu wote, na yeye ananiambia achana, usiwapigie wa nyumbani kwetu simu. Sasa na mimi siwezi kwa sababu kule kuna nani, kuna pesa yangu hivyo. Baadaye kanani akajitolea mdogo wangu wa hakika, akasemaje, dada, kwa nini anakufanyia hivi? Acha mimi niende ili ukaongee na mama. Kweli alienda mpaka kwao. Alipofika niliongea na nani na mama. Mama nilivyoongea naye alisema sijajua shida ni nini, yani amebadilika, wewe hauna tatizo, yeye ndo mwenye matatizo na sijui ni nini kilichombadilisha. Basi akanani akasema hivyo basi, nani ikaendelea hivyo. Mimi sasa huku nikawa naumwa sana juu ya mawazo, kwa sababu sasa hapo ulifika mpaka mwezi wa ngapi? Wa tisa, na mimi sasa mkataba ilikuwa nimalize mwezi wa 10 nirudi. Sasa hapo hali ikabadilika, mimi nikaanza kuumwa na nani, nikamsimulia nani madamu wangu ilivyokuwa hivi na hivi. Alinishauri kwamba we ukipona kaa kwanza, ufanyaje, uendelee na kazi, ikibidi hata baadaye uongeze mkataba, kwa sababu hata kama ukisema urudi sasa hivi matatizo yatakuwa pale pale tu. Sawa, mna shida, nikaelewa. Mdogo wangu aliporudi kwanza kulikuwa na nguo, nimwambiaje zichukue na nguo na zenyewe ikawa kesi, hamna, nitazituma baadaye. Sasa zile nguo akapiga simu yeye mwenyewe akanipigia mimi kwamba njoo uzichukue. Alizichukua mdogo wangu. Siku zingine kuna siku tena walienda na mama yangu, mama yangu alikuwa ameenda hospitali, wakaenda mpaka pale wakaongea na nani na mama hivyo hivyo, hamna kubadilika. Alikuwa kabisa anasema haya, sasa ninatafuta madalali. Mimi nilifurahi kweli alivyosema anatafuta madalali. Alafu na kuhusu kupaua alivyoonekana, alisema wote tumechangia pale. Nilisema sawa, hamna shida, ili tuepushe mengine, kuwe na amani. Sasa iliendelea kubadilika tu. Mimi sasa ikabidi ninunue kiwanja sehemu nyingine, nikaanza kujenga nikitarajia akiuza anirudishie pesa yangu. Mwisho wa siku alikuja kuniambia hivi, sitauza hiyo nyumba mpaka urudi. Sasa ana malengo, mimi najiuliza ana malengo gani na mimi mpaka nirudi, na huku tayari sasa hivi sisi tulishakorofishana na tulishana nini, yani ni kama tumeshaachana, niseme hivyo.
Mpaka sasa hivi ulikuwa umeshamtumia kiasi gani cha fedha?
Na dada, pesa ni nyingi nilizomtumia tangu nije huku hiyo miaka 4.
Miaka 4.
Nimekuja kuacha kumtumia mwezi wa ngapi? Wa nane
Kwa hiyo pesa yako ya mshahara yote ulikuwa ukipata unamtumia yeye.
namtumia, lakini sasa hapo ilikuwa inaenda nyingine kwenye familia yangu kwenye familia yangu kwa ajili ya matumizi.
Mm. Mm. Inaweza ikafika milioni 30 au 40.
Kwa 40 haiwezi kufika kwa sababu kipindi hicho mimi naanza kunani
Mm.
kuja huku nilikuwa na nani napokea 600,000, baadaye ndo ikawa nani hiyo 700,000. Si unajua pesa ya huku huwa inashuka na kupanda,
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi milioni 20
kwenye milioni 20 inafika tena na
kwenye basi tuseme 30, si ndio?
inafika kwenye gharama za zile nyumba, kwa sababu kipindi anasoma miaka 2 zote ni pesa zangu, miaka 2.
Mm. Na una ushahidi kama kweli alienda kusoma?
Haya, ushahidi wa nani wa kwenda kusoma, ushahidi sasa wa kwenda kusoma, maana mimi pale nilikaa naye alikuwa na nani anaenda kusoma.
Mm.
Halafu sasa kuna siku nilimtafuta mwalimu mwenzie, alinisimulia akaniambia kwamba kipindi kile alikuwa na nani anatuonyesha, ili maana hata walimu wenzake alikuwa wanawaonyesha kama Yupo nani mwanamke wangu tunapendana, ananitumia pesa, tunafanya mambo yetu.
Mm.
Maana voice zake ninazo yule kaka. Aliniambia mambo mengi mengine siku ya nani sana, japo yanaumiza. Ehe. Lakini kuhusu kila mtu anajua kama nilikuwa namtumia, na uzuri aliwaonyesha walimu wenzie, hata hiyo nani nyumba alikuwaga anawaonyesha baadhi ya nani ya walimu, maana
Sasa kwa nini kwenye kujengewa usingemwamini baba? Kumbe baba yako yupo, mdogo wako yupo. Kwa nini usingekuwa unamtumia yeye hela? Na yeye na baba yako na mdogo wako si ndio wanakaa na watoto wako?
wanakaa hapo na nani na watoto.
Sasa kwa nini kuwaamini ndugu zako ukamwamini mwanaume tu ambaye umekutana naye Facebook?
Sasa hapo nili nani, sasa hapo nilimwamini kwa sababu kipindi hicho kile kihapo, kusema ukweli mimi ni kile kihapo ndo eiwa kihapo kiliniaminisha.
Ya viapo. Kiapo eh?
Halafu sasa alivyoenda kujitambulisha kwetu, maana alienda kujitambulisha akatoa na kishika uchumba. Hapo sasa ndo niliona nini muamini, na ndo hicho kipindi alikuwa anasoma na bado nilikuwa bado sijaanza kujenga, ndo sasa nikaanza kujenga, nikawa namtumia. Alikuwa mtu mzuri mno kipindi hicho na nani najenga, alikuja kubadilika alipomaliza nani shule.
Hiyo nyumba hapo inayoonekana ndio hii nyumba yako mpya unaojenga au ndio hiyo nyumba ambayo mlikuwa mnajenga wewe na huyu mchumba wako?
Hiyo inayoonekana ndo nyumba tuliyokuwa tunajenga. Nahisi haina nani hii kwa sasa hivi tulishaweka nani hizo bati, madirisha ina madirisha ilikuwa bado tu tuanze kufanyaje kunani kupiga lipu. Eh.
Okay. Msikilizaji wa usikate simu Salma. Msikilizaji wa
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam, kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni, fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760042571 au 0714586642. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.